Huku mtaani alionekana mwenye ajenda, mwenye maono na pia mwenye tajriba ya uongozi. Vijana walimpenda na akina mama walitaja jina lake kila muda. Ushawishi wake wa hasla ulivuma sana. Nchini Kenya, kila mtu aliona muonekano mpya wa uongozi. Mabadiliko na kilio ya mnyonge ingesikika. Mtaani alibobea na msamiati uliojaa maneno matamu, maneno yaliyoundwa na matumaini makubwa mno. Wananchi walimpenda, akina mama, vijana, watoto na hata nchi majirani. Ila yote imebaki kumbukumbu tu. Barabarani vijana hawatulii, fujo, vurugu na mauaji kiholela. Ni muhula wa kwanza tu, na hata baada bado haijakamilika. Wananchi washampinga, vilio kila kona zasikika. Mauaji ya vijana wadogo wauawa kwa kutetea haki zao. Hizi ni msamiati za picha yenye picha kuu ya uongozi wa Kenya. Kenneth Karanja, kwa hakika tutasonga mbele. Shukran.